Niko and I stand as saying the truth. Ni sawa? Kitu ya pili ambayo ninataka kuongelea ni kuhusu my upcoming 2027 president ambayo mnamjua, sisi hatutangazangi. Wangu naye atakuja. I think next week naenda kumchukua JKIA. Okay, umwa umwa. Ukiona ni mbaya chukua umwa. Shughuli ni one time. My president is coming. Wewe umwa mzae. But my president is coming. The other thing is about education. Juzi nimesikia Mr. Kasongo akiongelea story na education. Na education ndio inakuanga kila kitu kwa hii Kenya. Education is each and every. Okay. Wanabunge hamjambo?
Jambo.
Uko salama? Nishatoka Eldoret na bado nimesema tu one time. I hope mliliona. Na leo nimekuja tu na maneno kidogo tu. Nimesikia my brother saying that unajua ukiguza mlima wangu umeniguza. Na hiyo nitakwambia for free. Ukiguza Riggy G, ukiguza Kikuyu ama Mkamba umeniguza. Unapiga tu siasa yako lakini niachie tu watu wa mlima. Watu wa one time mko ndani? Sema one time. One time. Sema one time. Two time. Two time ni wewe kwako. Wewe umepotea. So kitu nataka kuongelelea ni kitu moja, vitu mbili tatu. Na leo sijakuja kuongelelea politics zingine ya kufinya sana, nimekuja tu kuongelelea mtu mmoja anaitwa Mama Suluhu Kasongo. Mama Suluhu Kasongo. Mzee nyamaza, hata miaka yako imeshinda kukaa hapo, hebu enda kwanza. Kitu nataka kuongelelea ni Mama Suluhu Kasongo. Nimepata huyo mama na ni kama hana mwanaume na mimi ndio handsome hapa Kenya. Ya nitafute. Nimpatie at least ka advice kidogo. Kuongelelea wa Kenya ni kama kujichimbia kaburi. Wewe tuko na mzigo zingine hapa, magunia fulani zinauza kahawa hapo. Unataka tuweke kwa gari tulete kwa wheelbarrow? Ha? Anataka tuweke hizi magunia zinauza kahawa hapa tuweke kwa wheelbarrow tumpelekee. Waje kutupatia kazi ngumu bana madhe. Waje kutupia kazi ngumu. Tukikuchimba kidogo hivi ushaanza leta kichwa. Tena sahi tena oya naongea na unaongea. Hii ndio president ama wewe nani oya?
Unaonanga hapa ni kwako wewe.
Na wewe ni kwako, tafuta kwako. Kitu nasema hii ni ya kila mtu. Ndugu yangu, hii ni bunge ya wananchi. Heshima idumu. Pesa ndio sina, nitakuwa nayo. Kitu nasema ni kitu ya kuhusu huyo madhe. Madhe, peana heshima kwa Wakenya tafadhali. Hii Kenya haina age, hata pesa yetu haiwezi ona pesa yetu hata kidogo. Pesa yako kwanza haina value kwa hii Kenya. Yetu iko high class. Not only high class about money, but high class about even education. We are good in everything, each and everything. Hata sasa hii ukiniambia tu dakika kidogo tukae na wewe 1 hour kwa hiyo room yako, utanipigia makofi. Kenya, we are good in each and everything. So tuheshimu kabisa. Na ukiona kazi ni ngumu, tunangojea huko Kasongo. Pia announce. Hizi gunia nitakuletea na wheelbarrow ya Ruto mpaka huko. Nitaleta. Heshimu Kenya tafadhali, tuheshimu kabisa. Leave Kenya alone. Don't talk about any Kenyans. Wewe ukiona umeshindwa na sisi, wacha sisi turudi Kenya na ukuje uchukue hizi gunia zako urudishe huko. Hatutaki kupangwa. Asa sa Gen Z. Mimi ni Gen Z by the way. Kuanzia kitambo mtu anasema wewe si Gen Z na hakunizaa. Mimi ni Gen Z. Mimi nimekufa na hii nchi yangu kuanzia maandamano kuwe mpaka wa leo. Na nakuanga hivi peke yangu. Na sitaki support. Hivi venye niko and I stand as saying the truth. Ni sawa?
Ama uende ukaswali, enda ukaswali.
Kitu ya pili ambayo ninataka kuongelea ni kuhusu my upcoming 2027 president ambayo mnamjua, sisi hatutangazangi. Wangu naye atakuja. I think next week naenda kumchukua JKIA. Okay, umwa umwa. Ukiona ni mbaya chukua umwa. Shughuli ni one time. My president is coming. Wewe umwa mzae. But my president is coming. The other thing is about education. Juzi nimesikia Mr. Kasongo akiongelea story na education. Na education ndio inakuanga kila kitu kwa hii Kenya. Education is each and everything. So wakati mtu anaguza education, anaguza maisha ya mtoto wako, maisha ya mtoto wangu, maisha ya kila mtu. Mumeona pesa sasa mnatoroka bunge na kesho mtakuja tu kupararia hapa.
Wacha waende.
Education is the key. Education is everything. Ukiua education, you have killed each and everything in this nation.
So what I can tell you, Mr. William Samoei Ruto, education don't kill education, please, as I saying.
Tulikuwa na agenda tukapea watu nafasi wafanye mambo zao. I was a speaker. I was a speaker.
Wewe acha katiza mtu anaongea bro.
Sasa agenda iendelee. Endelea.
So education don't usijaribu kuguza education. Education si ya Mkale, education si ya Jaluo, si ya Mkikuyu, si ya Mluya, si ya Mkamba. Education ya each and everybody as a Kenyan. So tafadhali education, tafadhali naambie Mr. Rais William Samoei Ruto, usiseme story na education ikuwe inalipwa tafadhali, nimekuomba. Wacha education ikuwe free venye Kibaki alileta na venye Uhuru aliendeleza. Wewe iendeleze zaidi ikuwe free for each and everybody kwa hii country yetu ya Republic of Kenya. Nikimalizia, nataka kumalizia bunge. Bunge la wananchi power. Bunge la wananchi power. Saa hii tafadhali ninawaomba. Hii bunge ilianza hata before tukuje hapa. Hii bunge ilianza kitambo sana. Sisi ni wakukuja. Tusiharibu bunge kwa maneno mingi mingi vichochezi tafadhali. I just begging each and everybody. Saa hii nasikia bunge imekuwa ni kama sijui tuko kwa choo. Yaani haina heshima, haina discipline. Juu mtu ako na pesa na ule hana hawezi ongea. Tafadhali, tafadhali tupeane tu each and everybody platform yake ya kujibongesha, wananchi wamsikize ili tujue what next. Tusiharibu bunge kwa ajili tuko na pesa ama tuharibu bunge kwa ajili sisi ndio tunajipiga kifua. Hii bunge ni ya kila mtu na kila mtu apewe time yake ya kuuza sera yake. Wale wanataka viti, wale wanataka vyeo, tafadhali. Hiyo tu ndio naomba. Nilipata bunge na bado nitaongelelea bunge because hii ndio inatulisha na hii ndio inatulea. Wanabunge power. Wanabunge power. Mimi ni Mwangi Tagu Emmanuel Mwangi na shughuli ni one time. God bless you and God bless Kenya.
Sawa. Bunge power. Ngoja ngoja tulia sasa. Bunge power. Bunge power. Kabla tukua interrupted tulikuwa naona ilikuwa inaendelea. Sasa tumerudi officially kuendeleza maneno ya nchi. But kuna announcement. Sababu hii tulikuwa na agenda kuongea kuhusu bunge la mwananchi. Sasa IEBC nataka niwaite hapa watuambie the way forward. But kabla hiyo jamaa uko na unataka kuongea kuhusu
Tafadhali wacha IEBC itangaze waendelee.
Bwana, nani?
Wacha IEBC itangazwe uendelee.
Nani we? We.
Speaker. Sema. Hawa watu walikuwa wameongea, tunaona ulikuwa umeongea nafasi. Kwani umesahau?
Nani toka tu hapo. Sitaki.
Bwana, tangaza IEBC tuendelee.
Oya, oya, wacha tangaza IEBC. Sawa. Oya, IEBC wakuja watuambie breaking news. Breaking news ya bunge la mwananchi.
Watoe moshi nyeusi nyeupe.
Watuambie venye wamechaguana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Watuambie.
Kama imebadilika
Wacha wakuje wote hapa mbele tuwaone.
Asona kwa wapi kwanza?
IEBC wako wapi?